Yo, what's up my G's? My name is Menu kama kawaida and today niko na political analyst hapa hivi. Tunataka tuanalyzie politics ya Kenya, the current affairs. Yeah, I think ataongeza zingine. Mambo vipi bro?
Niko fresh kabisa.
Upo?
Yeah.
Majina yako ni?
Majina yangu naitwa Richard Wafula na mimi mwenyewe ni Mkenya.
Mhm. Yeah.
Nazaliwa Bungoma County, Kimilili constituency.
Yeah. Kimilili constituency.
Yes bro.
Kwa hapa Nairobi na hustle eh?
Niko hapa Nairobi kuchapachapa hustle kiasi kiasi na hii uchumi ya Ruto.
Hustle ya hustle ikoje Nairobi?
Sio mbaya, lakini kidogo kidogo uchumi umepanda juu.
Ah.
Uchumi umeenda juu na the way you understand the government right now is like the government is trying to oppress mwananchi wa kawaida.
Ah.
Hata ukiangalia biashara zenyewe haziendi, manake tax iko juu na kuna mambo mingi tu, economy iko high. So unapata mwanabiashara, unapata hata investor akikuja hawezi leta hiyo biashara na inawiri in a good way.
Iko high.
Unapata so many investors wana move to the neighboring countries.
But ukiangalia dola iko maintain imesimama hapo hivyo. I thought kama imeendanga juu ndo inakuwa economy iko na shida. But hii dola yetu imetulia.
Ndiyo, dola kwa sasa imetulia, manake kuna some inflation ambayo iko. Kuna some people who want to stabilize the economy, those people from the diaspora.
Yeah.
But right now, when you look at the current leadership in the internal government of the country, wanajaribu hiyo dola, very soon utaona itapanda. I'm very sure. Yeah, I'm very sure utaona cause biashara haziendi.
Alright. Tumeona mambo ya maandamano, demonstration ile happen recently, na ukiangalia vitu mingi zilidestroyiwa kama businesses nini nini nini.
Yes.
Unaget? So na bado mnataka turudie maandamano ingine. Wewe kama wewe, hebu tuambie.
Asante sana. Na nilikuwa nimetegea sana hilo swali manake unajua in this country, country called Kenya is a sovereign state. When we say a sovereign state, kumaanisha mwananchi yuko na nguvu sana katika ile mamlaka kuliko ile ya president, kuliko ya governor, kuliko ya MP, kuliko ya any other leader. The common mwananchi ako na ile nguvu ya kucontrol almost everything through their leaders. So in this maandamano wananchi wako right sana kabisa kuandamana, lakini wasiandamane kwa kurusha mawe, wasiandamane kwa kuincite each other. Ukiangalia katika hii biashara, like ukiangalia katika hii siasa, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kumekuwa tangu enzi ya Kibaki. Kibaki alikuwa anasumbuana na mjamaa anaitwa Raila Amolo Odinga. That is 2007. Kupanda kukuja kwa Uhuru Kenyatta alikuwa anapishana na mzee bado anaitwa Raila Odinga. Kukuja kwa Rais Ruto ikawa ya kwamba it was Mount Kenya versus Nyanza, hao watu wa mlima na watu wa kando ya lake. So wakati mzee amekuja side ya Ruto, ikawa ya kwamba kuna beef. Hii beef yenyewe ikawa is like hawakutaka mzee aingie katika serikali. So in other way round, nakwambia kwamba this politics of Kenya is mounted on a tribal basic. Unapata ya kwamba watu wa Nyanza wanakimbizana na watu wa mlima. Wakati watu wanakimbizana hivyo, unapata Mkenya wa kawaida ama these other tribes or other regions ndo zinaumia. So in this way ni lazima Mkenya mwenyewe aangalie. For example, hii maandamano imefanyika juzi, sijui kama kuna dhana fulani ambayo inajitokeza katika ile maandamano. Kuna biashara mingi zilichomwa. Ukiangalia biashara zenye zilichomwa unapata ya kwamba ni pale OTC kuteremka chini, lakini kwenda huko juu haijakuzwa.
Haijaguzwa. Kwa nini?
What does it tell you? Hii biashara ni ya mtu wa Mount Kenya.
Hii imeguzwa.
Hii imeguzwa sana sana ni ya mtu wa Mount Kenya. So it was done in a way that they want to punish this guy from Mount Kenya so that asiinue kichwa wakati hata wanapishana.
So hii maandamano was organized according to you.
This maandamano was organized in a way, unapata ya kwamba goons wanaletwa na serikali wakachome nchi, wakachome hii biashara ya mtu fulani kutoka mlima ya Kikuyu.
Ya Kikuyu.
Lakini unapata kule katika hii maandamano kuna yule Mkenya mwenye amejitokeza in a good way ya kwamba anapigania nchi yake, anapigania right yake, anapigania operation yenye inafanyika, anapigania ile risasi zenye watu wanachapwa.
Lakini kuna yule mwenye aliingilia through, amelipwa na afanye looting na achome, ndio wakaweze kuona ya kwamba maandamano ni mabaya. Yeah. So mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba sasa it is high time Wakenya wenyewe tuko na nguvu. Wakenya wenyewe through our votes, votes zenye tuko nazo ndio tunaenda kukaa nazo na tusukume ya kwamba nguvu ikaweze kutoka kwetu through our MPs. Na watu wengi wanalaumu kidogo Ruto. Sio, siko hapa kwa kumunga Mheshimiwa Rais Ruto. The only problem we have is the member of parliament wenye tuko nao. Unapata through hao jamaa ndiye anafaa waimpeach huyu jamaa in a good way, anafaa ende home, lakini unapata hao jamaa, these same same guys hawezi impeach the president because is funding the money. Unapata hao jamaa ndio wanapeana finance bill, eh? Finance bill wanapewa do waipitishe, ambayo imechorwa kabisa na hao ma leaders mataikuni wenye wako hapo juu. The same same guys, they are the same guys wenye wanachongeza mishahara pale ndani. So through our votes tusipatie hawa wanasiasa, tupatie kiongozi, tutafute viongozi. Hata hii Nairobi, governor akuwe kiongozi, MP akuwe kiongozi, MCA wakuwe kiongozi, na hivyo ndio tunaenda kuinini. Na hiyo parliament, nataka kuambia vijana ya kwamba vijana wajitokeze, vijana wenye hawana bad intention in this country. We want this economy now to evolve in a good way, the way economy ilikuwa enzi ya Kibaki. Tunataka hii corruption yote ioshwe, na hao wazee wote wa nywele ya white wote waende nyumbani, vijana wajipate pale na wa make a sober mind. For example, huwezi chukua watu wenye wako mentally disturbed or someone who is coming from the bar kusherekea akaweze kumake a very vital information. For example, the issue of Kipchumba Murkomen. Mtu wangu, nataka CS wa Interior Murkomen atingize kichwa vizuri, aangalie kama alikuwa sober the way he made that statement. Because my friend, huwezi ambia police to shoot to kill. You can't, bwana. As a man, you can't forget yourself to that point. Even if you hate even some people to a certain point, you can't. Bwana Kipchumba Murkomen, bwana, you are not supposed even to withdraw the statement. Is that you've done impunity, you have to be punished, you have to be jailed, because wewe ni yule unaasha moto. Because these guys, they don't have bad intention. They want to grow their country. They want their voice to be heard. They don't want people to be shot. Now you are the same same guys. Unaambia wasee wafanyaje? Wapigwe marisasi.
Now ukiangalia the Kenya government, walijaribu kaitoa the subsidy for the KDF.
Yeah.
Yeah. Kufanya hivyo inamaanisha government hawana pesa ya kufeed KDF ama ilikuwa na agenda gani?
Okay, asante. Nataka kusema hivi ya kwamba ukiona mwanajeshi, mwanajeshi sio kama askari ama polisi wa kawaida. Mwanajeshi ni mtu mwenye hawezi pokea hongo kabisa, hawezi chukua hongo ya barabarani hapa jinsi polisi wanafanya. Unapata mwanajeshi haisi sanya hiyo pesa ya wine and spirit jioni jioni, the way hao maskari wanapita na malori na magari za polisi wanapata wanaweka mafuta kwenda kuchukua hiyo hongo kidogo kidogo ya majioni. Mwanajeshi ni yule mtu anakaa kambi, analinda kambi, analinda mipaka za nchi. So in a way, KDF should be provided with a good salary for them not to come outside now to demand or to look for corruption the way police are doing. Bwana, mi nataka kuambia serikali walifanya makosa sana kutolea hawa jamaa this allowance, for example lunch, for example these other services. They should not do that. Saa hii can you imagine tutakuwa tunapatana na army bwana kwa vibanda. Wakati nimeenda kukula kwa mama nitilia hapo, pia amechukua hiyo chwala, pia amekujia katakata pale akaweze kukulia kule barracks. Can you imagine hiyo scene? Nataka kuangalia kukuuliza bwana Mheshimiwa Ruto. Can you imagine the scene we are going to create? So you want these guys from the barracks, KDF, to mingle with Kenyans like any other guys. Are you sure that these guys are not going to leak the information in the barracks? Because this barracks ni mahali kumelindwa sana bwana. Inafaa ipewe heshima. Hata mi mwenyewe bwana nikisikia huyu jamani KDF, kuna ile respect nampatia. Kuna some things I have to restrict myself, siwezi mwambia bwana iko hivi na hivi. The way I speak to police.
Lakini mkikutana kwa kibanda, respect.
Hapana. Respect kidogo itapotea manake Bro, mimi nitakuja hapo kwa mama ntilia niwekee chakula ya 100 na huyu jamaa tuseme kama amesota hiyo siku achukue chakula ya 50. Wewe utaniambiaje wewe ni mwanajeshi na unakula bill chini yangu? So kidogo mimi nataka kuambia hao jamaa wenye kwa serikali ya kwamba bwana, tusichukue kila kitu. Let's remember that we have the country tomorrow. We have to do something yenye at least kuna vizazi ambavyo vinazaliwa. Tunazaa watoto na hao watoto pia watazaa watoto na hao watoto wakaweze kulindwa in a good way na infrastructure ambazo zinaenda kuwekwa, hospitali zenye zinawekwa, mabarabara ambazo zinaenda kujengwa.
Alright. Thank you so much. What's your name?
My name is Richard Wafula. Nyumbani ni Kimilili constituency. Actually, I'm going to vie as a member of parliament Kimilili constituency, na naambia wananchi ya kwamba kindly come tufanyie kazi pamoja.
Wapi?
Mimi si mwanasiasa, I'm just a leader.
So you are vying this 2027.
I'm vying this 2027, bro.
Ground iko aje?
Ground si mbaya. Mheshimiwa Barasa, Didmus Barasa anaenda for governor.
Didmus Barasa. So anakuachia.
I wish him well na mimi ananiwachia. Tuko tunaenda kung'ang'ana.
Alright.
Asante bro.
Thank you so much.
Sawa bro.